Hello, kama wewe ni mwanaume unasumbuliwa na tatizo la uume kulegea, kukosa hisia za kutosha kwa ajili ya tendo la ndoa au uume kusimama legelege sana, hii video ni kwa ajili yako. Sikiliza vizuri mpaka mwisho, kwa sababu ndani ya video hii nitakwenda kutoa madini na maarifa ambayo nimeyatumia kwa muda mrefu kuwasaidia wanaume wengi wenye matatizo kama hilo kuweza kurudi katika hali yao ya kawaida. Kabla sijaenda mbali, nipende kukuambia kwamba tatizo hili linaweza likatibika kabisa, lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa ni vigumu kama hautaweza kufuatilia kwa makini na kuelewa kile ambacho nakuelekeza. Maelekezo ni rahisi, lakini kama usipoyafuata vizuri inaweza usipate kabisa mafanikio. Ili uweze kujua kwa kina na kuweza kupata uwezo wa kutatua hili tatizo, ni lazima uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha uume kusimama, au ni mifumo gani ya mwili ambayo inapelekea uume kusimama, au ni vitu gani ambavyo vinachangia kwa pamoja kufanya uume uweze kusimama. Na ukishajua hivi vitu ambavyo vinasaidia uume uweze kusimama, ndio unaweza ukaanza kutafuta katika hivyo vitu ambavyo vinasababisha uume kusimama, ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimeenda vibaya na kusababisha tatizo kuweza kutokea. Nitaenda kukupa kwa kifupi, alafu we mwenyewe utaanza kujiangalia na kujipima. Je, katika vitu hivyo ambavyo nimevisema, wewe unaweza ukawa umeangukia katika jambo gani, au jambo gani ambalo linaweza likawa linakusababishia wewe kuwa na hilo tatizo. Ili maumbile ya kiume yaweze kusimama au ili mwanaume aweze kupata hisia za kutosha, anahitaji vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, anahitaji mzunguko wa damu ambao upo active, mzunguko wa damu ambao uko imara, kwa sababu misuli ya uume imetengenezwa kwa seli, seli za kawaida kabisa, ambazo hizi seli zinahitaji oxygen, hizi seli zinahitaji virutubisho, hizi seli zinahitaji homoni ya kiume ili ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo, kwa sababu yoyote ile, kwa namna moja au nyingine, damu isipofika kwenye hizo seli kwa kiwango cha kutosha, kitakachotokea ni kwamba zile seli zitakuwa zina afya mbovu. Zikiwa na afya mbovu, uume hauwezi kusimama vizuri. Zikiwa na afya mbovu, maumbile yataanza kuwa madogo kwa sababu mzunguko wa damu hauko vizuri. Kitu kingine ni homoni ya kiume, yani testosterone. Homoni ya kiume testosterone zipo nyingi, yani inamaanisha zipo za aina tofauti tofauti kwenye mwili yetu, lakini ambayo inahusika zaidi hapa ni ile tunaita free testosterone, yani homoni ya kiume testosterone ambayo iko huru, ambayo inaweza ikaenda kule kwenye maumbile na kutumika kama mafuta ya kuweza kusaidia ya zile seli ziweze kufanya kazi vizuri. Homoni hii kwa wengine inaweza ikawa ipo chini sana, ipo kidogo sana, na kwa wengine inaweza ikawepo ya kutosha, lakini haifiki kule kwenye eneo husika, kwa sababu labda mzunguko wa damu hauko vizuri, au mishipa ya damu imekuwa membamba sana, au mishipa ya damu imejaa mafuta, au mishipa ya damu haitanuki kiwango cha kutosha pale mwanaume anapokuwa amesisimuliwa. Kwa hiyo maana yake vitu kama hivi vinaweza vikasababisha hii homoni japokuwa ipo isifike, au hii homoni isiwepo ya kiwango cha kutosha. Yote yanaweza kusababisha mwanaume asiweze kupata hisia vizuri. Jambo la tatu ni ubongo. Ubongo au tuseme psychological kwa lugha nyingine ni kwamba mwili unajua kabisa mambo ambayo yanatokea, yani hauwezi ukaudanganya. Na psychology ama ubongo wenyewe kama ubongo ndio ambao unaamrisha kila kitu kiweze kufanyika kwa wakati gani. Kwa hivyo ubongo ndio utaamrisha kwamba sasa hivi homoni fulani itolewe, sasa hivi mishipa ya damu sasa itanuke. Umeona? Kwa hivyo kama saikolojia yako au mtazamo wako au uzoefu wako wa kipindi cha nyuma wa kushindwa katika tendo hili ukiuleta katika wakati huu, ni uhakika kwamba hautaweza kufanya vizuri, kwa sababu kitu kimojawapo katika vile vitu ambavyo vinafanya kupata hisia za kutosha au uume kusimama vizuri kimekuwa kimeathirika. Jambo lingine ni mfumo wa neva za fahamu. Mfumo wa neva za fahamu ndio ambao unaunganisha ubongo, unaunganisha na sehemu za maumbile. Kwa hivyo unaweza ukapeleka na kurudisha taarifa ya nini kifanyike kwa wakati huo. Sasa kwa bahati mbaya inaweza ikawa ni kwamba hizo neva za fahamu Zimeharibiwa kiutendaji na vitu mbalimbali, ikiwemo vyakula, ikiwemo michezo ya kujichua. Yote hivyo vinaharibu ule mfumo wa neva za fahamu. Jambo lingine ni magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanaathiri sana uwezo wa mwanaume kuweza kusimamisha vizuri. Na magonjwa haya ni pamoja na kisukari, magonjwa haya ni pamoja na pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mishipa ya damu, magonjwa ya tezi dume na magonjwa ya akili ikiwemo sonona au msongo wa mawazo. Kwa yote haya pia yanaweza yakachangia mtu kuweza kuwa na tatizo la uume kutokusimama vizuri. Jambo lingine ni misuli. Misuli ya kwenye uume na misuli ya nyonga, vyote vinahusika kwa ajili ya kuweza kusupport uume uweze kusimama barabara. Kwa hivyo kwa namna yoyote, kama hii misuli imekuwa dhaifu kwa sababu ya kutokufanya mazoezi au kwa sababu ya kujichua, kwa hiyo kuna uwezekano hii misuli ikaleta shida katika kusimama. Tunasema hivi, mtu anaweza akadharau au mtu anaweza akapotezea tatizo lake la uume kutosimama vizuri au uume kutosimama kabisa au kutokupata hisia, akidhani tu labda inaweza ikawa ni tatizo ambalo anaweza akalipotezea. Lakini ukweli ni kwamba inaweza ikawa ni dalili ya jambo lingine kubwa zaidi kwenye mwili. Kwa hiyo inawezekana hii mifumo ambayo inahusika na kufanya uume uweze kusimama, hii mifumo ambayo inaufanya mwili uweze kusisimka kwa ajili ya tendo la ndoa, ni mifumo hiyo hiyo ambayo pia inategemewa na viungo vingine. Nitakupa mfano. Nimesema kwamba tunahitaji kuwa na mzunguko wa damu ambao uko timamu. Mzunguko wa damu ambao mishipa yake ya damu inaweza ikatanuka kiwango cha kutosha. Mfumo ambao mishipa yake ya damu haina yale mafuta mafuta mle kwenye, yani haijaa miembamba kwa sababu ya mafuta mafuta kujazana kwenye ile mishipa ya damu. Sasa magonjwa kama haya awali unaweza ukaanza kuona matokeo kwenye viungo kama uume, kwa sababu kwenye uume kuna ile mishipa yake ni midogo midogo sana, midogo midogo sana, midogo midogo sana. Na kwa sababu ni midogo midogo, ni rahisi kuanza kuathiriwa mapema kuliko mishipa mingine ambayo ni mikubwa. Kwa mfano, nikupe mfano kwa wagonjwa wa kisukari. Wagonjwa wa kisukari mara nyingi huwa wanapata shida za neva za fahamu kwa sababu ya ile mishipa midogo midogo ambayo ina supply huku kwenye mikono au kwenye miguu ni midogo midogo sana, ambayo kama sukari ikiwa nyingi, insulin ikiwa nyingi, inaweza ikaathirika kwanza kabla ya mishipa mingine mikubwa. Au mara nyingi unakuta unapata shida ya macho au shida ya figo kwa sababu kule kuna mishipa midogo midogo sana tunaita capillaries ambayo inaanza kuathirika mapema ukilinganisha na mishipa mingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tatizo labda ni uume kutokusimama, lakini kuna ndani kuna jambo lingine kubwa zaidi ambalo linaendelea. Kwa hivyo ukiona una shida hiyo, wiki ya kwanza, wiki ya pili, hebu jiongeze na chukua hatua sahihi. Kwa hivyo kama nilivyosema, kuna mambo 6 ambayo yanaweza yakapelekea uume usiweze kusimama vizuri au mwanaume asiweze kupata hisia za kutosha kabisa. Kwa hivyo inaweza ikatokea kwamba hapati kabisa au anapata kidogo tu, au akishapata akisimamisha kidogo uume unalala ghafla. Ni vitu ambavyo vinatia sana aibu na vinatia hasira na vinafanya mtu anakosa kabisa kujiamini, na inaweza ikahatarisha mahusiano na kuleta migogoro mikubwa sana kwenye jamii. Kwa hivyo katika vile vitu 6 ambavyo nimevisema, nataka nizungumzie kitu kimoja leo, kwa sababu video itaweza kuwa ndefu sana kiasi cha kukuboa kama nikizungumzia vitu vyote 6 katika video moja, na huenda wewe ukawa umeathirika na jambo hili moja na sio mambo mengine, au inawezekana ukawa umeathirika na ya mambo mengine na sio hili, au unaweza kuwa umeathirika na jambo zaidi ya moja katika haya 6 ambayo inaweza kuwa inachangia tatizo lako. Kwa hivyo ni vizuri ukajihakikishia kwamba kile kitu ambacho unakitibu ndicho kitu hasa ambacho kimesababisha. Yaani tu usiruke ukaenda kutafuta dawa, usiruke ukaenda kutafuta namna gani ya kufanya, lakini hebu kabla ya kujaribu kutibu, hakikisha wewe mwenyewe au kwa kushirikiana na mtaalamu wako Hakikisha kwamba mnajua kitu gani hasa ambacho kimesababisha. Bila kujua chanzo na kuhakikisha kwamba itakuwa ni vigumu sana, na utakuwa ni mteja wa madawa mengi ambayo hayatakusaidia. Leo nataka tuzungumzie ile sehemu ya inayohusiana na mzunguko wa damu pamoja na mishipa yake ya damu, kwa sababu ni tatizo ambalo mimi kwa uzoefu wangu nimeona ni linachangia kwa sehemu kubwa zaidi kwa wanaume wengi ambao wana tatizo hili. Lakini pia nimechagua hii kuanza nalo kwa sababu ni tatizo ambalo linahusiana na magonjwa mengine ambayo ni serious. Magonjwa kama pressure, kisukari, moyo yanahusiana zaidi na tatizo kama hili. Kwa hivyo nimeanza nalo ili wewe ambaye unanisikiliza uweze kuanza kuchukua hatua mapema ili kuweza kujinasua na majanga haya. Nimesema kwamba katika mishipa ya damu seli za kwenye uume zinahitaji damu ya kutosha. Hizi zinahitaji damu ya kutosha ili kuweza kupata oxygen, ziweze kupata virutubisho, viweze kupata homoni zinazotakiwa, lakini pia neva zile ziweze kupata virutubisho vya kutosha kwa ajili ya zile kufanya kazi vizuri. Lakini pia zile seli za kwenye maumbile pia nazo ziweze kuwa na nafasi ya kutoa taka mwili, kwa sababu kumbuka seli zinakuwa zinafanya kazi, zinatoa taka mwili. Kwa hiyo lazima kuwe na supply nzuri ya zile seli kuweza kutoa pia taka mwili. Kwa hiyo inakuwa ukiweza kuwa na mishipa ya damu ambayo ni imara, mishipa ya damu ambayo haina mafuta mafuta, mishipa ya damu ambayo inaweza ikatanuka kiwango cha kutosha kuruhusu damu nyingi kuweza kupita kwa ajili ya uume kuweza kunawiri vizuri, lakini pia kwa ajili ya kuweza kufanya kazi barabara. Jambo la kwanza ni kufahamu jinsi ambavyo unaweza ukatoa yale mafuta kwenye mishipa ya damu, kwa sababu huenda mishipa yako ya damu ina mafuta mafuta pembeni. Yaani tuseme kama mwanzoni ilikuwa ni hivi, ilikuwa mishipa ya damu ni mipana kiasi hiki. Sasa baadaye kwa sababu ya mafuta kujazana kwenye ile mishipa ikawa midogo kiasi hiki. Pamoja na kuwa midogo kiasi hiki ikawa migumu, yaani kwamba tunategemea unaposisimka mishipa ya damu iweze kutanuka. Mishipa ya damu ikitanuka iweze kusaidia damu nyingi kupita. Sasa ikiwa midogo kiasi hiki na imejaa mafuta, ni vigumu sana hii mishipa ya damu kuweza kutanuka. Kwa hiyo hata kama umesisimka, labda homoni zipo za kutosha, kila kitu kipo sawa, lakini kadamu kanapita kadogo. Kwa hiyo inayokuja kutokea huku ni damu ndogo sana ambayo ina vitu vichache, kwa maana oksijeni kidogo, virutubisho kidogo, homoni kidogo, ambayo haitoshi kuweza kusaidia wewe kulima shamba vizuri. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa hayo mafuta, kuna mambo makubwa mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ni chakula. Chakula kinachoweza kuondoa mafuta kwenye artery, chakula ambacho kinaweza kuondoa kwenye mafuta kwenye mishipa ya damu ni cha kwanza ni kuepuka vyakula ambavyo vina wanga sana na sukari. Vyakula vyenye wanga na sukari ni namba moja kwa ajili ya kuongeza mafuta, ni namba moja kwa ajili ya kuongeza ya kuziba mishipa ya damu. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana. Usisingizie kwamba mafuta yanasababisha mafuta kujazana kwenye mishipa ya damu. Yanaweza yakawa yanachangia, lakini vyakula vya wanga na sukari hasa ambavyo vimechakatwa, ambavyo vimekobolewa, vitu kama mandazi, chapati, wali kila siku, ni vyakula ambavyo vinaongeza mafuta kwenye mishipa ya damu na kuifanya inakuwa membamba kila siku. Na mafuta mabaya yanakuja kuongezea na kufanya hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, epuka vyakula ambavyo vimechakatwa, wanga ambayo sio salama kama ambavyo nimesema. Jambo lingine ni kuisaidia mishipa ya damu baada haya mafuta kuweza kutoka, ni kuisaidia mishipa ya damu kuwa na uwezo wa kutanuka. Kuna kemikali moja tunaita nitric oxide. Sasa hii kemikali nitric oxide inasaidia mishipa ya damu iweze kuwa na uwezo mkubwa wa kutanuka, yani wa kutanuka. Kwa hiyo kama ilikuwa hivi, inakuwa na uwezo mkubwa wa kutanuka na kuwa mikubwa. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, kama nilivyosema, inakuwa na uwezo wa kupitisha damu vizuri. Sasa hii nitric oxide unaweza ukaipata zaidi kwenye vyakula ambavyo havijapikwa. Nazungumzia matunda, nazungumzia mboga mboga. Mboga mboga na matunda yanaweza yakasaidia ile mishipa ya damu kuweza kutanuka. Kwa hiyo pale ambapo inahitajika inatanuka kiwango cha kutosha kuruhusu damu nyingi kuweza kupita. Kwa hivyo kadri ambavyo unakula matunda zaidi, kadri ambavyo unakula mboga mboga zaidi, unasaidia hii mishipa ya damu kuwa na uwezo wa kutanuka. Lakini pia hata kama una pressure, Inaweza ikawa ni dawa mojawapo ya kusaidia kushusha pressure yako. Na kama ambavyo nimesema, magonjwa kama pressure yanaweza pia yakachangia kwa kiwango kikubwa wewe kutokuwa na uwezo wa kutosha. Sasa unaweza ukawa unajiuliza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili kuwa na uhakika kabisa wa hiki kitu ambacho ninakwambia. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kufanikiwa katika hili? Kuna njia rahisi ambayo unaweza ukafanya, hasa nikizungumzia kwenye upande wa vyakula. Ninasisitiza kwenye upande wa vyakula kwa sababu ndio chanzo kikubwa zaidi, hasa nikizungumzia katika swala hili la mishipa ya damu pamoja na mzunguko wa damu. Chakula ni kina sehemu kubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hivyo ni hivi, nimesema vyakula ambavyo unatakiwa kuviacha kabisa ili kwanza kujitibu, lakini pia kujikinga. Kitu cha kwanza, epuka vyakula ambavyo vimechakatwa sana. Yaani vyakula ambavyo vimepita pita kiwandani, vimewekwa wekwa vitu, vimeongezewa vitu, vikaondolewa vitu vingine. Vyakula kama hivyo sema no. Ila kula vyakula ambavyo vipo katika uasili wake. Na vyakula vingine ambavyo unatakiwa uvipunguze ni vyakula vya wanyama. Vyakula vya wanyama vipunguze kadri inavyowezekana, vyakula kama nyama, maziwa, samaki, nini, vyakula kama hivyo vipunguze. Lakini ongeza vyakula ambavyo vimetokana na mimea katika uasili wake. Ninaposema vyakula ambavyo vimetokana na mimea katika uasili wake, ninazungumzia vyakula ambavyo havijachakata chakatwa, havijapita kiwandani, ila ni vyakula ambavyo vinapatikana karibia sawa na vinavyopatikana katika asili. Kwa hivyo katika kundi hili la mimea, vyakula kadri ambavyo vinakuwa havijapikwa zaidi ndivyo ambavyo vinakuwa vizuri. Yaani kwa maana kwamba chakula ambacho ni kibichi ni kizuri kuliko chakula ambacho kimechemshwa, ni kizuri kuliko chakula ambacho kimekaangwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna spectrum ya kadri unavyozidi kuvipika vinazidi kupungua, kadri ambavyo unazidi kuvila vikiwa vibichi vinazidi kuwa bora zaidi, kwa maana vile vimeng'enya vinakuwa viko hai na chakula chenyewe kinakuwa bado kipo hai kuweza kukusaidia wewe kutibu mambo mengi sana kwenye mwili wako, ikiwa ni pamoja na ishu hii ambayo inakusumbua. Kuna makundi ya vyakula ambavyo lazima utakula tu yakiwa mabichi. Matunda. Ategemee utaanza kukaanga labda matikiti maji, au utaanza kukaanga mapapai, au utaanza kuchemsha matunda gani mengine unajua. Ategemee. Kwa hiyo obviously utakula vitu ambavyo ni vibichi, matunda. Kwa hiyo matunda ni kundi la kwanza la vyakula ambavyo lazima utakula vikiwa vibichi, na ndio kundi ambalo unatakiwa ulikumbatie. Kwa hiyo ili uweze kuvuna matokeo mazuri zaidi kwenye matunda, ni vizuri katika milo yako ile ya siku, kama ni miwili au mitatu, chagua mlo mmoja uwe mlo wa matunda. Kwa hiyo unakula matunda kadri ambavyo unaweza kuyapata. Kwa hiyo matunda kama tikiti maji, matunda kama ndizi, matunda kama parachichi, matunda kama mapera, matunda kama nanasi, matunda yote ambayo unaweza ukayapata katika eneo lako unaweza ukayatumia. Kwa hiyo unachokifanya tu unachagua aina chache, yasiwe mengi sana, chagua aina chache, labda tikiti na papai, unakatakata pale kwa kiwango kikubwa cha kutosha, unakula, unapata chakula yako vizuri kabisa ambayo itakusaidia wewe kuweza kukutibu. Matunda ambayo yanaweza kukusaidia kupata matokeo haraka zaidi ni matunda kama matikiti, matunda kama ndizi, matunda kama maparachichi, ni matunda ambayo yanaweza kukusaidia kukufanikisha zaidi. Lakini matunda mengine yote ni matunda mazuri na ambayo yana faida zake kibao. Kwa hiyo kadri ambavyo unayapata, usihangaike kutafuta matunda mengine sehemu ya mbali na nini, yale yale ambayo yanapatikana katika mazingira yako, hayo hayo ndio mazuri. Kuwa tu mbunifu, chagua machache, weka vizuri, pata pale matunda yako vizuri. Kwa hiyo katika huo mlo mmoja ambao umeuchagua. Sasa katika milo mingine iliyobaki, kama ni miwili au mmoja, hakikisha kwamba katika kila mlo unakuwa na kachumbari. Kachumbari, yeah, unakuwa na bakuli lako la kachumbari. Kwa hiyo unakuwa umekatakata, tutegemea kachumbari itakuwa mbichi. Yaani umekatakata labda nyanya, umekatakata carrot, umekatakata pilipili hoho, ukaweka labda matango, ukaweka vitu kama hivyo, ukavichanganya pamoja, ukapata bakuli lako. Lakini usisahau kitu kimoja, weka na nazi. Nazi ambayo umeibangua au nazi ambayo umeikuna, unachanganya pale kwenye kachumbari. Kwa sababu nazi ina mafuta. Mafuta yale ni mazuri sana kwa ajili ya kukusaidia wewe kuweza kutengeneza homoni zako, lakini pia zina faida nyingine nyingi kwenye ubongo. Kwa hiyo ni mazuri sana ukichanganya kwenye kachumbari yako. Umeona? Kwa hivyo lakini pia unaweza pia ukachanganya parachichi, kwa sababu kwenye mambo ya nutrition, parachichi pia ni kama tunda lakini pia ni kama mboga. Kwa hiyo unaweza pia ukachanganya kwenye ile kachumbari yako. Na kwa hiyo unakuwa na bakuli la kachumbari, lakini pia unakuwa na chakula chako kile kingine ambacho umekiandaa, ambacho nimekwambia kiwe chakula ambacho kimetokana na mimea katika uhalisia, kisio kimepita pita huko viwandani kikachakatwa chakatwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vinakuwa ni vyakula ambavyo kiko very cool. Ni kile kile chakula ambacho huu unakula kila siku. Ni swala tu la wewe kupangilia namna hii ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kwanza ukifanya, unakula kwanza kachumbari, halafu baadaye unakuja unakula ile chakula yako. Sio kwamba kati ya kachumbari na chakula kile kingine kuna muda fulani, hapana, ila umemaliza kula kachumbari, endelea kula chakula chako vizuri kabisa. Tengeneza kachumbari ya kutosha, kwa sababu ile inaweza kukusaidia kuhuisha mishipa yako ya damu, kuondoa yale mafuta na kuongeza ile nitric oxide ambayo inasaidia mishipa ya damu kuweza kutanuka vizuri. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo unatakiwa uvishambulie zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba unapona chapu. Na hizi ni kama Viagra za asili. Kwa hiyo nakuibia asili, unaweza ukaanza leo na ukaona matokeo yake yakikufuata kidogo kidogo. Ni tiba ambayo ni ya uhakika na tiba ambayo ni halisi. Anyway, nimeongea sana leo. Na kwa leo niishie hapo. Naamini kwamba umejifunza kitu. Ninatamani sana kuona sehemu ambayo hujaelewa hapa chini. Nitafurahi sana kuona comment na kuzijibu. Lakini pia kama unahitaji msaada zaidi, usisite kunipigia simu. Nitakuwa tayari, nitafurahi pia kukusikiliza na kukusaidia kuweza kufanikiwa kufikia lengo lako. Na kama ungependa kujifunza zaidi, jiunge pamoja na sisi. Unaweza pia ukajiunga na group letu. Link nimeweka hapa chini. Mungu akubariki hata wakati mwingine. Mimi ni Dr. Nature. Kwaheri.